Katika kaunti ya Busia ambapo wito umetolewa kwa serikali kuongeza mgao kwa idara ya kijinsia ili kupiga jeki vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Ni wito wa mashirika ya kijamii kaunti ya Busia ambayo yanasikitikia kuongezeka kwa visa ya kaunti hiyo.
Kulingana na baadhi ya mashirika kufanya uhamasisho kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia, kaunti ya Busia inazidi kuongoza kote nchini katika visa vya dhuluma za kijinsia, huku ikibainika kuwa kwa wakati wa sasa idadi ya wanaume wanaoathirika inazidi kuongezeka. Wakiongozwa na Faith Chesire pamoja na Halmon Ogutu kutoka kwa baadhi ya mashirika hayo, wamesema kuwa sharti serikali kuweka mikakati ya kutosha na kuhamasisha jamii kuhusu athari za dhuluma za kijinsia.
Tumeona kwa mitandao kwa muda mrefu sana takwimu za dhuluma za kijinsia katika kaunti imekuwa ya juu sana ukiangalia ama ukikompare na kaunti zingine, na hii inaonyesha ya kwamba stakeholders and all other people to join hands and partner to be able to address this issue of gender-based violence, because it's an issue that is affecting our women and girls. And also when we talk about matters to do with gender, we are not only focusing on the women alone.
We want to partner with the State Department of Sport, Culture and Social Services. Their study showing the boy child is being suppressed. And we are saying we need all inclusivity, empowerment by at all levels.
Wakiongea mjini Busia muda mfupi tu baada ya warsha iliyohusisha maafisa kutoka kwa mashirika hayo na maafisa kutoka kwa idara ya vijana, jinsia na huduma kwa jamii katika serikali ya kaunti ya Busia, wamesema kwa visa vya dhuluma za kijinsia vinachangiwa na hali ya serikali hiyo kukosa kutenga bajeti maalum ya kukabili visa hivyo.
That is why we are domiciled in the State Department of Sport, Culture and Social Services, such that this time at the budget making, there is a budget inclusion related to gender, then the gender empowerment will be seeing the results. If that's not done, then we'll still be just going round the circles.
Na tunajua ya kwamba kama mwanamke akiwa empowered inamaanisha pia mji umekuwa nini empowered, na tutaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana dhuluma hizi za kijinsia.
Aidha, wamekosoa wanawake nchini kwa kushindwa kushirikiana na kuwezesha wanawake wenzao kuingia katika nyadhifa za uongozi na kusaidia katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Na I think for a very long time the women have not been empowered to realize that they can also nominate or even elect their own of their own gender. Itakuwa vigumu sana kuconvince the men in the house, but sasa hii project inakuja kuaddress this issue, to sensitize, kuleta uhamasisho kwa wamama wengine.
Hata hivyo, waziri wa idara ya vijana, jinsia na huduma kwa jamii Janet Manyasi amefichua kuwa hali ya ukosefu wa fedha za kutosha imelemaza juhudi za kupambana na dhuluma za kijinsia. Wakati huo huo, Bi Manyasi amesema kuwa tayari bunge la kaunti ya Busia limebuni sheria itakayoruhusu serikali ya kaunti hiyo kutenga fedha za kusaidia katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia.
We've had challenges with the budget. Of course, when there are no resources, then you cannot do much. And therefore, we need concerted effort. We need lots of resources to be allocated to the various departments that deal with gender issues, and also gender issues to be mainstreamed across the entire county. And with programs, capacity building the way we are doing, then the policymakers who are the county assembly, the executive, we realize that we need to even give a higher percentage of resources towards the society, towards dealing with gender issues.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukrani sana mwanahabari wetu Robert Malala.